Sawa, labda tuongee na kuhusu wewe ulipojifunzia ukocha wa magolikipa na nini, ulianzaje? Unaweza ukatupa historia?
Mimi kiufupi ni mchezaji, nilikuwa mchezaji wa vilabu viwili nchini. Baada ya hapo nikaingia kwenye national team almost miaka 15 hivi nipo golini nacheza kwa kiwango ambacho naamini kilikuwa ni bora, na kipindi nacheza, ndani ya kucheza nilikuwa pia nasoma kozi ambazo zinahusiana na football. So zilivyokuja hizo pia za goalkeeping nikasoma, nimesoma na kina Pondamali, yani walimu wengi wengi, yes, nimesoma soma nao kwenye hizo kozi. Kwa hiyo level yangu ya kwanza kabisa kwenye goalkeeper nikaanza kusoma kubwa, afu ndo zikaja hizi zingine, yes. Kwa hiyo nikaanza na level ya advance, baada ya hapo na hizo zingine zinazidi kuongezeka. So mafunzo yanakuwa ni mengi, kuna vitu vingi ambavyo najifunza nikikutana na wakubwa, kuna vitu vingi ambavyo navipata kwenye elimu ya darasani, ya uwanjani. Kwa hiyo vile vyote nikivicombine pamoja nakuja kuwapa vijana wangu kazi wanaifanya na ubora unaonekana. Yes. Yeah.
Ya, wakati wewe unacheza ulichezea vilabu gani?
Mimi nimechezea vilabu viwili, ilikuwa timu ya kwanza ni Sayari Queens ambayo maskani yake kubwa ilikuwa ni pale Msimbazi Center, ambayo ndio ilikuwa timu ya kwanza ya waanzilishi soka la wanawake, ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni timu ya taifa. Nikachezea ile pale kwa muda mchache kama miaka miwili mitatu. Baada hapo nikaingia kwenye timu ya JKT Queens, nikatumikia hiyo nayo kwa miaka 3. Baada ya hapo nikaacha nikaingia kwenye kufundisha sasa.